Habari ya upako. Upako ni uweza wa Mungu kwa ajili ya utumishi. Upako ni uweza wa Mungu kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu atukuzwe. Na tumeanza kujifunza habari ya mafuta, namna ya kuwa na mafuta na kutumika ukiwa na mafuta. Na kumbuka ya kwamba tumejifunza kuna aina tatu za udhihirisho wa uweza wa Mungu. There are three manifestations of the supernatural divine. Kuna namna tatu za udhihirisho wa uweza wa Mungu. Tukasema namna ya kwanza ni imani. Unamwamini Mungu na Bwana anatenda. Unamwamini Mungu na kusababisha upako kuingia kazini. Tukasema namna ya pili ni ya kutembea na upako. Upako maana yake Mungu anatenda kupitia wewe. Mungu anatenda kupitia wewe, na wewe unakuwa chombo cha utendaji wa Mungu kwenye maisha ya watu, kwamba Bwana anakutumia. Tumeona mfano wa Petro kwamba hata kivuli chake kilitumika kuponya watu. Tumeona Yesu aliguswa vazi lake, uweza ukamtoka yule mama, damu zikakauka wakati huo huo. Kwa hiyo hapo Mungu anakutumia kama chombo, lakini kuna level nyingine ya utumishi ambayo ni level ya utukufu. Katika hii level ya kudhihirika kwa Mungu, Mungu anatenda kazi mwenyewe bila ushirika wa moja kwa moja na mwanadamu. Kumbuka, upako unahitaji ushirika na mwanadamu. Lazima uweke mkono juu ya mtu, lazima utamke neno, lazima chochote, au uombee kitambaa alafu mtu akipelekewa anapona, chochote ambacho, yani Mungu anaweza akatumia kitu chochote chochote. Usimwekee mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini level ya utukufu, Mungu anaingia kazini mwenyewe. Mwanadamu kazi yake ni kutengeneza mazingira, kazi yake ni kujisalimisha. Kama tukimtengenezea mazingira, utashangaa watu wanapona bila kuombewa, wanafunguliwa bila mtu hata kukemea. Anaibuka tu, nimepona, wakati nyinyi mlikuwa na agenda nyingine kabisa. Haleluya! Katika level hiyo mtumishi hawezi tena kufanya chochote, inabidi tu aabudu. Mungu mwenyewe anaingia kazini. Ni level ambayo tunaitamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Da, tulianza baada ya kuangalia hizi aina tatu kama utangulizi, tukaanza kujifunza ya kuwa upako unafanya kazi kwa muda maalum. Upako unafanya kazi, unakuja kwa muda maalum, na unaweza ukaongezeka au ukapungua. Upako unaweza ukauhisi, unaweza kushikika. Haleluya. Da, tulisoma Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Mhubiri 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Natamani ukumbuke na kuona jambo hili katika macho ya utumishi. Sizungumzii tu majira ya mtu ya maisha yake, nazungumza majira katika utumishi, kwamba kuna majira ya utumishi wako na hayo majira yana upako wake tofauti na jira lingine au na kipindi kingine. Nilisema nikisema kipindi maana yake namaanisha majira kwa umoja wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila majira yana upako mpya, kila majira yana mambo yake tofauti. Nikakwambia mtu anaweza akawa na vipindi zaidi ya vitatu, lakini mara nyingi watumishi wengi wamepita vipindi vitatu, ila wengine wanaweza kupita hata vinne hata vitano, inategemea namna Mungu anavyokutumia. Na kipindi kimoja kinaweza kikawa kirefu, kingine kikawa kifupi. Na tuliona mifano ya watumishi kadhaa. Tulianza na Bwana Yesu kwamba utumishi wake ulipita katika vipindi vitatu, kwamba kipindi cha kwanza kilikuwa toka alipokuwa mtoto, Na katika kipindi hiki aliwatii wazazi wake. Tukasoma kitabu cha Luka, unakumbuka? Aliwatii wazazi wake, alienenda kwa kufuata maelekezo ya wazazi wake. Ni kipindi ambacho alikuwa akitumika katika familia na alitumika kwa miaka 30. Baada ya hapo alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, huduma yake ikabadilika. Akaanza huduma ya hadharani, akaanza public ministry. Ndipo alipoanza kutenda miujiza kwa namna ya tofauti na kufundisha habari za ufalme wa Mungu. Akafanya hivyo kwa miaka 3, alafu akafa na kufufuka. Baada ya kufufuka akaanza kipindi kingine cha tatu ambacho anaendelea nacho mpaka sasa. Maana alifundisha habari za ufalme wa Mungu kwa siku 40 kabla ya kupaa. Na Biblia inasema yuko mbinguni sasa anatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na tukamuona Musa kwamba Musa kipindi chake cha kwanza ni toka alipokuwa mtoto wa Farao kwa miaka 40, na hichi kipindi kikaendelea. Baada ya kugundulika akakimbia miaka 40, akawa mchungaji wa mifugo, akaoa na kupata watoto akiwa na mke wake Yethro. Baada ya hapo kikaja kipindi cha utumishi wake. Ni kipindi ambacho alikutana na Mungu katika kijiti kinachowaka hakiteketei. Nakumbuka eneo hilo hilo karibu ndipo ambapo kulikuwa na kile kisima alichowasaidia watoto wa Yethro walipokuwa wanachota maji. Viko hapo hapo karibu, na kile kijiti kiko mpaka leo. Ni kichaka ambacho akiongezeke, hakikauki, siku zote kiko hivyo hivyo. Ni mti wa ajabu sana. Na pia kwenye hilo sehemu kuna mawe yenye michoro ya majani ya huo mti. Ukiyakata ndani unakuta hiyo michoro. Yaani ukilikata jiwe, kata mara mbili unakuta michoro. Yaani na michoro kila mahali. Ndio maajabu yaliyoko kwenye hicho kijiti. Sasa alipokutana na kile kijiti akaambiwa, vua viatu vyako, ondoa mipango yako, mahali hapa ni patakatifu. Akapewa jukumu la kwenda kuwafungua au kuwakomboa wana wa Israeli. Hapa ndipo alianza kutenda miujiza ili wana wa Israeli watolewe kwa mkono wa Mungu. Nikakwambia kipindi cha tatu cha Musa ni kipindi ambacho alipokutana na Mungu akampa amri 10. Baada ya kupewa amri 10, huduma yake ikabadilika. Alianza kufundisha sheria za Bwana ambazo aliendelea nazo mpaka alipokufa. Kwa hiyo unaona utendaji wa huduma yake ulibadilika, mwelekeo wa huduma yake ulibadilika. Akaanza kuwa mwalimu akiwafundisha wana wa Israeli sheria za Bwana. Kumbuka, na alikufa akiwa na miaka 120. Kwa hiyo kuna kipindi cha miaka 80, kipindi cha kwanza, alafu vipindi viwili ni vya miaka 40. Haleluya. Kwa hiyo alifundishwa miaka 80, akatumika miaka 40. Joshua tukasema kipindi cha kwanza wakati akiwa mtumwa Misri, kipindi cha pili akiwa mtumishi wa Musa, na kipindi cha tatu akiwa kiongozi wa Israeli. Mtume Paulo naye ana vipindi vya namna hiyo. Kwanza alianza kama Farao muuaji wa watu wa Mungu. Katika kipindi hiki ndipo alipokutana na Yesu. Alipokutana na Yesu akakaa mafichoni Uarabuni miaka 14. Akawa akijifunza, akawa akipata maono, akielekezwa mambo na Mungu mwenyewe. Hata mambo ambayo wale mitume wengine walishuhudia, yeye alionyeshwa katika roho. Akasema alifunuliwa kwamba siku zile Bwana wetu alitoa mkate akashukuru. Kisoma ameeleza. Yeye alipata moja kwa moja. Bwana asifiwe kwa Bwana Yesu. Baada ya hapo akaanza kipindi kingine alipokuwa na Yohana Marko, akawa ni nabii au akawa ni mtume kwa Wayahudi. Alifanya huduma kwa Wayahudi peke yake.
Na baadaye, baada ya kutofautiana na Barnaba, ndipo akaanza kipindi cha tatu mpaka alipokufa, kipindi ambacho alikuwa ni mtume wa mataifa akifanya kazi pamoja na Sila. Haleluya. Mwingine tulimwona ni Elisha ambaye alianza kwa kutumikia familia yake. Wengine wanasema wakati huo alikuwa nabii, lakini kipindi chake cha pili ni pale Eliya alipomtupia vazi, manto, upako wa kwanza. Na baada ya hapo huduma yake ikawa ni kumsaidia mtumishi wa Mungu Eliya. Baada ya kipindi hicho, kipindi cha pili ni baada ya kupokea vazi la Eliya, kulichukua baada ya Eliya kuchukuliwa kwenda kwa Mungu. Akaanza kipindi kingine, ndicho kipindi ambacho Elisha alianza kutenda miujiza. Maana wakati akiwa na Eliya hatuoni akifanya muujiza wote. Na miujiza aliyofanya Eliya, yeye alifanya mara mbili, maana aliomba anointing mara mbili. Mpaka mifupa yake ilikuja kufufua mtu. Kwa hiyo unaona kwamba utumishi wake ulibadilika. Katika kila kipindi kuna namna fulani utumishi unabadilika, kuna namna fulani Mungu anakupa mwelekeo mwingine wa kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kipindi kina maeneo ya utumishi katika roho, lakini pia kinaweza kikahusisha hata mabadiliko ya jiografia kabisa ya mwilini. Ukajikuta umehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu za kiutumishi. Lakini sio lazima uhame, na wala haina maana kwamba unapoenda kipindi kingine unabadilisha huduma. Huduma inaweza ikawa ile ile, lakini namna ya kutumika kuna vitu vikaongezeka. Mungu hafuti kipindi cha nyuma, ila anaweka kitu kipya. Paulo hakuanza kuwa mtume, nani? Hakuanza kuwa mtume au mwalimu. Kila kipindi kuna vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona hivyo vipindi. Nikitafakari hata utumishi wangu naona hivyo vipindi. Kwa sababu nilianza kumtumikia Mungu mwaka 97 mwezi wa 5. Kwa hiyo nikatembea na Mungu. Baada ya miaka 10, mwaka 2007 ndipo nimemaliza Makumira. Nikaanza kipindi kingine cha huduma ya kichungaji. Haleluya. 2007. 2017 ndipo sasa nilipokuwa rasmi kwenye huduma ya kufundisha na huduma za kimataifa. Sasa nina miaka kama mitano michache tu. Lakini najua Mungu ananiandaa kwa vipindi vingine huko mbele. Sasa sijui wewe unapita wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la muhimu sana tulisema kwamba Eliya, tukienda sasa kwa Eliya ambaye ndiyo tutamtazama, maana ukizungumza upako uzungumze habari ya Eliya. Ukienda habari za Eliya, alikuwa nabii katika Israeli, katika ule ufalme wa kaskazini kule Samaria. Alipambana ya Yezebeli mke wa Ahabu. Katika kipindi hiki ndipo aliposhusha moto kutoka mbinguni ukateketeza sadaka, akawaua manabii wa Baali. Na baada ya kushusha ule moto ndipo alikutana na misukosuko, akaanza kukimbia, anataka kufa. Toka kipindi kimoja kwenda kipindi kingine, nilikuambia utakutana na misukosuko. Wakati huu mtumishi wa Mungu anaweza akakata tamaa. Eliya alikata tamaa, akatamani afe.
Kwa sababu watu hawajaelewa kile ambacho Mungu alitaka waelewe. Hawajabadilika kama ambavyo alitaka. Akasema yeye sio mwema kama watu wengine. Kilikuwa kipindi cha kukimbia na kujificha. Lakini kilikuwa kipindi ambacho ni kama alisahaulika utumishi wake. Mpaka alipokuja mfalme mwingine anauliza shauri kwa Beelzebubu. Ndipo sasa neno la Bwana, Roho wa Bwana akaja kumwambia Eliya, mwambie mfalme hakuna Mungu katika Israeli, hata uende kwa Beelzebubu, basi hautashuka kwenye hicho kitanda, utakufa. Mfalme akatuma watu ili kumkamata. Ni kipindi ambacho wasioelewa wanaweza wakakudharau, lakini wanasahau kwamba umepakwa mafuta huko kipindi cha mpito. Haleluya. Maana tulisoma Wafalme wa Pili 1:12, Eliya akajibu akawaambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Alipokuwa anasema ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, alikuwa anatangaza kipindi kingine cha utumishi wake. Maana tayari wamesahau kwamba yuko katikati yao. Nilikwambia kipindi chake cha pili ni pale alipokutana na Mungu. Akaambiwa ampake mafuta mfalme Hazaeli awe mfalme wa Shamu na Yehu awe mfalme wa Israeli na Elisha awe nabii mahali pake. Utasoma, tulisoma, nisisome tena. Wafalme wa Kwanza 19:13 hadi 19. Kwa wale waliokuwepo jana tuliandika. Haleluya. Kipindi cha tatu cha Eliya ni pale Bwana alipotaka kumchukua kumpeleka mbinguni, alipokuwa sasa anamuondoa, na hapo ndipo tuliishia jana. Safari ilianzia Gilgali. Nikakwambia ya kwamba kutoka kipindi kimoja kwenda kipindi kingine unaweza ukapita katika maeneo manne katika ulimwengu wa roho. Nimekuambia unapofika mwisho adui anakushambulia. Hata mashambulizi yanaendelea hata unapoanza kipindi kingine, ila unakuwa na nguvu kwa sababu unakuwa tayari umeshapokea upako mpya. Alafu unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia huduma ya Yesu ilikuwa hivyo hivyo. Alipokuwa anamaliza kipindi cha kwanza, anaingia kipindi cha pili, ndipo alipotaka kumua. Alipokuwa anaingia kipindi cha tatu, ndipo alipouawa msalabani, akashutumiwa kwa mambo mengi, akaonekana dhaifu katika msalaba. Sasa usipojua, nimeona vita mambo ambayo nimekutana nayo katika vipindi hivi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa eneo la kwanza ni Gilgali. Wale ambao tulikuwa kwenye darasa la utumishi tulishazungumza haya, lakini vizuri ukakumbuka na kukumbuka. Eneo la kwanza ni Gilgali. Safari ilianza Gilgali, na hii safari pia ilikuwa safari ya Elisha kupokea kipindi kingine. Wafalme wa Pili 2:1 hadi 2. Wafalme wa Pili 2:1 hadi 2. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende Betheli. Sasa unashangaa Eliya anamfukuza kazi Elisha. Nasema okay, sasa kaa hapa, mimi naenda. Elisha akasema kama Bwana aishivyo sitakuacha. Haleluya. Sasa Gilgali ni mahali ambapo mtu anaanza maisha mapya. Gilgali maana yake adui, aibu yako imeviringishwa. Yoshua 5 mstari wa 2 mpaka wa 12. Yoshua 5 mstari wa 2 mpaka wa 12. Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, Jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe vya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Hararothi. Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume, na hao watu waume wote waendao vitani walikufa katika bara ya njiani baada ya hao kutoka Misri. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa, lakini wale watu wote waliozaliwa katika bara njiani walipokwisha kutoka Misri, hapo hawakutahiriwa. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani. Hata ilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia, kwa sababu hawakuisikiliza sauti ya Bwana. Nao ndio Bwana aliowaapia kwamba hatawaacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi, nchi ijayo maziwa na asali. Na watoto wao walio wainua badala yao ndio hao walio watairi aliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakutahiriwa njiani. Mstari wa 8, ilikuwa walipokwisha kuwatahiri taifa zima, wakakaa kila mtu mahali pake marangoni hata walipopona. Bwana akamwambia Joshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakakaa sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni, katika nchi ya tambarare za Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Ndipo mstari wa 12, ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika vilima vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mwelekeo wa Israeli ulibadilika. Mwanzoni walikuwa wakitegemea ishara, maana walitegemea wingu, nguzo ya moto na nguzo ya wingu. Na ile wingu na nguzo ya moto lilikuwa linaenda lina move kila baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo lilitembea kwa miaka 40. Walipofika Gilgali ndipo ile mana ikakoma. Mwanzoni walikuwa wanaishi kwa kula, kwa kutegemea mana. Walitegemea chakula kutoka mbinguni. Viatu vyao havikuharibika, nguo zao hazikuchakaa. Waliishi maisha ya kuishi kwa kuona. Walipofika Gilgali ndipo mana ilikoma. Kwa hiyo ilibidi waanze kuishi kwa imani. Pale ndipo ambapo ile nguzo ya moto ilipotea. Hawakuwa na namna tena ya kuangalia nguzo ili waanze kwenda. Walitakiwa kuanza kutembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Gilgali ni kama mwanzo mpya. Sasa kuna kipindi inabidi uanze kuishi kwa imani katika majira mengine. Mambo yanabadilika. Namna ambavyo Mungu alikuwa anakuhudumia anaweza akabadilisha. Sasa Gilgali sio kituo, ni njia ya kwenda level nyingine. Usiweke madhabahu yako Gilgali. Sasa kwa nini watu wanaweza kuweka madhabahu Gilgali? Kwa sababu ya matokeo ya imani. Ukianza kuishi kwa imani, imani na mambo mengi. Ukisoma Waebrania 11 utaona vitu ambavyo vinaweza vikawashawishi watu wakaweka kituo Gilgali. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo nitaenda pamoja na wewe. Biblia inasema Waebrania 1 mstari ule wa pili, maana likianza mstari wa kwanza nasema, basi imani ni kuwa hakika na kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili anasema, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa hiyo kipindi cha imani ni kipindi cha kushuhudiwa na Mungu. Anasema kwa imani twafahamu, ni kipindi cha kupata ufahamu wa kimungu. Kwa imani Abili alitolea Mungu dhabihu iliyo bora. Mstari wa 4, ni kipindi ambacho utapeleka mbele za Mungu dhabihu zilizo bora. Biblia inasema mstari wa 5, kwa imani Enoko alihamishwa. Ni kipindi ambacho kwa imani utatoka utukufu hata utukufu, unatoka imani mpaka imani, unahamishwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo vitu viko vingine vingi, unaweza ukasoma mwenyewe, sina muda. Ni kipindi ambacho unampendeza Mungu, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ni kipindi ambacho unakuwa na hofu ya Mungu. Ni kipindi ambacho unaanza kurithi ahadi ambazo Mungu alikuambia. Sasa usiweke madhabahu hapo, bado kuna kwenda Betheli. Kwa hiyo eneo la pili ni Betheli. Hapa ni mahali pa kusalimisha uzoefu wako na mawazo yako. A place of surrendering to God. Inafanana na ule utaratibu wa hema ya ushuhuda. Wafalme wa Pili 2:2-3. Wafalme wa Pili 2:2-3. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana anamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Kumbuka Sauli na Samueli walikuwa Betheli. Betheli ni mahali pa ibada, ni mahali ambapo utukufu wa Mungu unafunuliwa, lakini ni mahali ambapo pia imani yako inajaribiwa. Maana watu wanamwambia, wale wa manabii wanamwambia Elisha, unajua kwamba bwana wako anaondoka. Wanamkebei kwa sababu ya kitu kilichoko ndani yake, anataka upako. Ni mahali pa toba. Kwa kuna kipindi kitafika utajikuta unahitaji kujitoa kwa upya mbele za Bwana. Haleluya. Ni kama vile pale Penueli ambapo Daudi aling'ang'ana kwamba sikuachi mpaka unibariki. Ni kipindi cha kung'ang'ana na Mungu. Eneo lingine ambalo utapita ni Yeriko. Yeriko ni mahali pa vita. Wafalme wa Pili 2:4. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo, roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Yeriko ni mahali pa vita. Kwa kuna utapita eneo la vita. Kuna wakati utakutana na vita kali. Ukiona namna hiyo, jua unaelekea kipindi kingine. Haleluya. Kwamba kuna kipindi mbele yako, usikate tamaa mtumishi wa Mungu. Inaweza ikatoka mahali ambapo unashangaa sana. Unajiuliza unavukaje? Ni kipindi tu utavuka. Ni kipindi tu utavuka. Na unavuka kuelekea Yordani. Na unaweza ukashinda hii vita kama uliweza kusulubisha mambo ya mwilini katika kituo kilichotangulia. Kwa Gilgali ni darasa la imani. Betheli ni mahali pa kujitoa sadaka, ubinafsi unaondoka. Yeriko ni mahali pa vita. Sasa Yordani ni mahali pa maono. Unaanza kupata maono mapya. Haleluya. Ghafla ndani yako unaanza kupata maono mapya. Unaanza kuisikia sauti ya Mungu vizuri. Hapa ni mahali ambapo unaambiwa omba lolote utakalo.
Nawe utapewa. Haleluya. Katika kila kipindi kuna jambo kubwa ambalo Mungu atakupa la kiutumishi. Katika kila kipindi kuna jambo kubwa ambalo Mungu atakupa. Ndicho kipindi anasema omba lolote utakalo. Basi unamwambia naomba mafuta mengine. Kazi iendelee. Haleluya. Naweza ukasoma Wafalme wa Pili 2:7 hadi 14. Hapo ndipo aliambiwa sasa omba utakalo, sio tena kaa hapa. Walipovuka, wanapotaka kuvuka Yordani, akamwambia omba utakalo, kusema nataka upako ulionao mara mbili. Akamwambia umeomba neno gumu, ukiniona ninavyoondoka umepata, usiponiona umekosa. Basi wakavuka Yordani, akapasua Yordani kwa vazi lake, manto, wakavuka. Walipovuka Elia akachukuliwa. Alipomwona anachukuliwa, akamdondeshea vazi. Ndipo sasa akachukua lile vazi. La kwanza alitupiwa, la pili alichukua. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa mazoea, ina maana yake sana kiroho, kwamba la kwanza alirushiwa, la pili alichukua mwenyewe. Alipochukua, Yordani imejaa maji, akasema yuko wapi Mungu wa Elia? Sio yuko wapi Elia tena, yuko wapi Mungu wa Elia? Hapa sio yuko wapi mtumishi, yuko wapi Mungu wa mtumishi? Kwa sababu kipindi cha maono hauhamasiki na mtumishi, unahamasika na Mungu wa mtumishi. Oh, hautaki tu kukutana na mtumishi wa Mungu, unataka kukutana na Mungu wa huyo mtumishi. Sasa wengine wanataka wakutane na mtumishi kila kitu, mpaka mchungaji akushauri. Soma maandiko. Hati mwingine ukija kushauri, taka ushauri, si tutakupa Biblia inavyosema. Yaani ukija kuniomba ushauri, sitakushauri tofauti ninavyofundisha. Kwa kama ninachofundisha hakikusaidii, sasa ushauri utakusaidiaje? Kwa hiyo kishike kwa makini. Haleluya. Labda kufafanua tu katika yale ambayo nafundisha. Kwa hiyo msitutaabishe na mchungaji wangu hapa. Acha Mungu akuongoze, umuone Mungu. Hilo kosa walifanya Israeli. Walikuwa wanaishi kwa ishara, wanamtegemea Musa. Musa alipoenda kuongea na Mungu, wakaona sasa hawana Mungu, hawawezi tena kuzungumza na Mungu, kwa sababu hawawezi kumsikia Mungu mpaka wapitie kwa Musa. Sasa Musa hayupo, wanafanyaje? Si wakatengeneza Mungu. Kama mtumishi wa Mungu hayupo, utafanyaje? Kwa lazima ujijenge kukutana na Mungu binafsi. Na ndio maana tuko mahali hapa. Haleluya. Mimi kitu hichi kinaniuma sana. Hawa wana wa manabii walijua Elia anaondoka, hawakutaka upako wa Elia, lakini mtu aliyekuwa anaosha vyombo alikuwa na kiu ya ule upako, alinyenyekea. Elisha akutoka familia maskini, alikuwa akilima kwa kutumia jozi 12 za ng'ombe. Ni matajiri peke yake ambao walikuwa wanalima kwa jozi 12. Kwa leo tungesema alikuwa anatumia kama ni mavuno, anatumia harvester, lakini akatumika kama waiter wa mtumishi wa Mungu. Sio kwamba alikuwa hana maisha, aliacha maisha akawa na kiu, yeye akapata upako. Wale wana wa manabii hawakupata ile anointing, kinyume chake wakawa ndio watumishi wa Elisha. Walikuwa na uwezo wa kuona katika roho, Maana walijua Eliya anaondoka, waliweza kusoma katika roho, walikuwa na ufahamu fulani kwa habari ya mambo ya rohoni, kwa sababu ni wana wa manabii, lakini ndani yao hawakuwa na shauku ya kudaka kile ambacho kiko kwa mtumishi. Ni wakati ambao lazima ushikamane na huyo mtumishi mpaka ule upako umekuwa transferred kwako. Yeye akang'ang'ana na Eliya. Wale wengine wakaona ni kipindi cha dhihaka, wanamsimanga mtu ambaye anaenda kupokea upako. Mungu atusaidie sana. Hallelujah. Unajua ya kwamba Yordani iliwahi kuwa na muujiza mara tatu. Wakati Yoshua anapita kumiliki nchi, walipita juu ya maji yakagandamana, makuhani wakibeba sanduku. Wakati Eliya anapita ikapigwa ikagawanyika na Elisha. Wakati anarudi akagawanya tena. Maono yako nje, yako upande mwingine wa Yordani. Utakutana na mafuta, utakutana na upako ng'ambo ya Yordani. Sasa utavuka na mtumishi, lakini utarudi peke yako ukiwa na mafuta. Sijui kama unaelewa. Si kama unaelewa. Ni rahisi sana kufika level ya mtumishi kwa sababu kuna impartation. Impartation ni kwamba upako unakuwa imparted kutoka kwa mtu. Hiyo level ni rahisi tu. Lakini kwenda zaidi kuna kazi. Hallelujah. Sasa natamani tujifunze kitu kidogo muhimu sana. Maisha ya Eliya. Tunaanza kumtazama Eliya tukijifunza habari ya upako. Lengo la kipengele hiki ni kukusaidia kufahamu shauri la Bwana katika maisha yako ya kiutumishi. Tunaposema upako wa Eliya, tunamaanisha pia roho ya Eliya. Tunaposema roho ya Eliya, maana yake ni upako uliokuwa katika maisha ya Eliya, uliokuwa juu ya maisha ya Eliya, ambao kanisa linapaswa kuwa nao. Eliya, Elijah, maana yake Mungu wangu ni Jehova. Elisha, kumbuka nimekuambia alianza kama nabii wa Samaria. Na upako wa Eliya sio upako wa uamsho. Yaani upako unaokuja wakati wa uamsho ni upako ambao unatengeneza uamsho. Narudia tena. Upako wa Eliya ni upako unaokuja wakati mambo yameharibika. Maana Eliya alitokea wakati wa giza, wakati Israeli wamemwacha Mungu, wanafata Baali. Kwa hiyo kama kuna mambo yameharibika katika maisha yako, unahitaji upako wa Eliya. Haleluya! Unahitaji upako wa Eliya. Ni upako wa kutengeneza mambo yaliyoharibika. Nasema Roho wa Bwana iye juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwatangazia wanyenyekevu habari njema. Nasema amenituma kuwatangazia waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo unaona ni mafuta yanayoenda kuleta mabadiliko.
Na ni mwanzo wa mwaka, tunahitaji hayo mafuta. Kanisa ni chombo cha mabadiliko hapa duniani. Kwa hiyo ninaamini kila Mkristo anayo fursa ya kukutana na upako wa Eliya. Eliya alifanya kazi wakati wa mfalme Ahabu. Alianza kufanya kazi wakati wa mfalme Ahabu ambaye alioa mwanamke aliyekuwa ametoka kwenye familia ya kuhani wa Baali, Yezebel. Baba yake alikuwa kuhani wa Baali, na Baali ni mapepo au ni miungu ya fujo. Waliamini katika fujo, waliamini katika ushupavu, perversion. Kwa hiyo roho ndio inatengeneza habari ya ushoga, habari ya usagaji, habari ni mambo ya Baali na uchawi. Sadaka zao ilikuwa kupitisha watoto kwenye moto. Yeremia 19 mstari wa 5. Nao wakamjengea Baali mahali pake palipo juu, ili kuwachoma moto wana wao wawe sadaka za kuteketezwa kwa Baali, tendo nisiloliamuru mimi, wala kulinena, wala alikuingia moyoni mwangu. Yeremia 19 mstari wa 5, kwamba waliteketeza watoto kwenye moto. Yeremia 19 mstari wa 5. Waliamini katika ulafi, tamaa. Eliya alikuja wakati huo, wakati wa giza kwenye taifa la Israeli, wakati ufalme unaelekea mwishoni. Ni majira kama ya siku hizi za mwisho. Majira yake ni kama majira haya ya siku za mwisho. Mathayo 24:4 hadi 8. Yesu ameeleza Mathayo 24:4 hadi 8 kwamba Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na tetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme utapigana na ufalme, na kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Eliya alianza huduma kwa kutangaza hukumu. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Alitoka alikotoka akasema basi, Biblia inasema basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi alimwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande kwa miaka hii ila kwa neno langu. Alikuja anatangaza hakuna mvua ila kwa neno lake. Muonekano wake ulikuwa wa aina gani? Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8, akawaambia, je, mtu yule aliyewatokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema ndiye yule Eliya Mtishbi. Haleluya! Akasema yeye ndiye Eliya Mtishbi. Eliya ni nabii ambaye aliheshimu upako alio nao kuliko chochote. Hakushawishika na mambo ya dunia hii. Hakushawishika na mambo ya dunia hii.
Kwanza mchungaji atakubaliana na mimi, hatujui jina la baba yake. Mtishbi maana yake ni kama yule mwanamke Msamaria. Unaposema Msamaria, hatujui alikuwa anaitwa nani, ila wanasema mwanamke Msamaria. Kwa hiyo Eliya Mtishbi, jina la baba yake hatujui. Hatujui habari ya familia yake, wala hakuzungumza habari ya familia yake. Yeye alizungumza kazi aliyopelekewa kufanya. Akawa na mavazi ya ajabu ajabu, anakula vitu vya ajabu ajabu. Hakujali maisha haya, alijali upako unataka afanye nini. Watu wanaopakwa mafuta ni watu waliojitenga na mambo ya dunia, ambao mambo ya dunia hayana thamani kama mafuta yaliyoko juu yao. Mafuta yaliyoko juu yao yana thamani kuliko vitu vya dunia hii. Hawahamasiki sana na mambo ya dunia hii. Sio kwamba hawahitaji wala hawayatumii. Mungu anawapa apendavyo, lakini kwao sio agenda. Hata muacha Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia, hata muacha Mungu kwa sababu ya familia na vitu vingine. Haleluya. Hata Elisha alipomwambia, hebu subiri kwanza nikamzike baba yangu nikufuata, akasema mimi na shida gani na wewe? Anamwambia huko anaenda, naona huyu haelewi kazi anayotaka kufanya. Akajitafakari, akaamua kumfuata, kwa sababu anamfuata mtu ambaye hana agenda ya mambo hayo. Kwa hiyo ukitaka upako mpendwa, lazima uwe na thamani moyoni mwako kuliko chochote, na utafute kwa gharama zote, kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu. Mungu anataka shauku. Maana usipokuwa na shauku ya kuona upako ni wa thamani, uwe na uhakika ya kwamba ukipewa utauvuruga au utauchezea, kwa sababu sio kitu cha thamani kwako. Na kama hujafa nafsini mwako, haujautisha mwili wako, mambo ya mwilini yatakufanya uharibu kanisa badala ya kulijenga. Maana utajaribu kutumia upako kwa mambo ya mwilini badala ya kutekeleza shauri la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda unaenda, natamani tuishie hapa. Kesho tutaanza kujifunza hatua za nabii Eliya, maeneo ambayo Eliya alipita na maana yake katika majira ya upako tunayopitia. Maana ukitaka upako wa Eliya, basi ujue upako unabadilisha maisha. Unaishi sawasawa na upako ulio nao. Ndio maana maisha ya Yohana Mbatizaji hayana tofauti na maisha ya Eliya, kwa sababu nilikwambia Yohana Mbatizaji alipokea upako wa Eliya uliorejeshwa. Kwa hiyo naye aliishi maporini akikaa na Mungu kama alivyofanya Eliya. Maana Eliya aliibuka tu, wakashangaa amekuja mbaba ana mavazi ya ajabu ajabu, ametokea porini, anatoa tangazo, mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu, alafu anaondoka. Sasa wao wanakaa hamna mvua. Wanasema kweli kuna baba alikuja hapa wa ajabu ajabu, alitangaza mvua haitanyesha, tumtafute. Alikuja na ujasiri, hasemi kwamba mimi ni nani, baba yake ni nani, dada yake ni nani, ndugu zake ni nani. Yeye anatangaza habari za Yesu, kwa maana habari za Jehova aliyempaka mafuta. Huwezi kuwa na upako alafu unajali kutangaza vitu vingine badala ya kumtangaza Yesu. Upako utakufanya umtangaze Yesu, uishi maisha sawasawa na upako ulio nao, na utakutana na vita sawasawa na huo upako. Vita aliyokutana nayo Yohana Mbatizaji ndio aliyokutana nayo Eliya. Eliya alitaka kufa kwa ajili ya mwanamke, na Yohana Mbatizaji alikufa kwa ajili ya mwanamke aliyesimama kinyume naye. Mungu atusaidie sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa namna ambavyo umetufundisha. Endelea kusema nasi Mungu wa milele. Endelea kutusaidia Bwana uliye hai. Heshima na mamlaka ni vyako.
Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Neno lako lisikurudie, likafanikiwe katika yale uliyoyatuma. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haleluya. Karibu kwa ajili ya sadaka, alafu tutaingia kwenye maombi. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho umejifunza, alafu mwambie Mungu, ombi letu ni lile lile la jana. Tunaomba Mungu atupe ufahamu wa rohoni juu ya majira ya utumishi tulio nayo. Tutapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya majira. Kama kuna nguvu za giza zinakuzuia kwenda level nyingine, leo zinaenda kukuachilia kwa jina la Yesu. Karibu mtu wa Mungu unayetufuatilia kwa njia ya YouTube, watakuwekea kwenye chat box namba za simu, namba za account, uweze kutoa sadaka. Ungane nasi tumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo haya ya ajabu. Karibuni watu wa Mungu, msisubiri praise waanze kuimba. Baada ya hapo tutakuwa na maombi kabla ya kuondoka.
Baba wa mbinguni, tunakuabudu. Baba wa mbinguni, sisi tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, sisi tunakuabudu. Mungu wetu, Baba tunakuabudu. Wewe uliyetuumba, Bwana tunakuabudu. Alfa Omega, Bwana tunakuabudu. Kimbilio letu, sisi tunakuabudu. Mfalme wa amani, sisi tunakuabudu. Mungu muweza yote, Baba tunakuabudu. Usiyeshindwa na lolote, Baba tunakuabudu. Niko niliyeko, Baba tunakuabudu. Ebeneza, Mungu tunakuabudu. Baba tunakuabudu. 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 Bwana tunakuabudu. Tunakuabudu. Tunakuabudu.
Unaweza.
Nyosha mikono yako tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa kunifunulia katika Roho Mtakatifu majira katika maisha yangu ya kukutumikia Bwana. E Baba milele, ninaomba rehema, ninaomba toba pale ambapo nilinung'unika katika mapito, sikujua ya kwamba ninaenda majira mengine. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba unifunulie macho yangu ya ndani majira katika utumishi wangu, majira kwa namna ulivyoniita. Ninaomba unifunulie, nijue namna ya kuenenda katika utumishi ulioweka ndani yangu. E Baba milele, ninakusihi sasa uyatakase malango, malango ya majira. Napeleka damu katika malango, malango ya majira, majira ya utumishi, majira ya utumishi. Napeleka damu katika hayo malango, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana akufunulia, mwambie Bwana akufunulia. Peleka hiyo damu katika malango, majira yako hayatacheleweshwa. Yawezekana unatakiwa kuwa kiwango kingine, umechelewa katika hayo majira mapya. Oh, tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu, hizo nguvu za giza, hizo madhabahu za mila, hiyo asili ya kuzaliwa ambayo inakuzuia kwenda mbele, hiyo vita ya asili yako ya kuzaliwa ambayo inakuja kwa njia ya ndoto, tunaipiga, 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 tunaipiga. Arepika kwa jina la Yesu. Toka ewe pepo, toka, achia ewe mzima, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za kichawi zinazokuzuia kwenda majira mengine nazipiga kwa jina la Yesu. Toka, achia mtumishi wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inapita, napeleka damu kwenye miguu ya ndani, napeleka damu kwenye miguu ya ndani. Ukombolewe mpendwa, uwe na utayari kwa ajili ya majira mapya, uwe na utayari kwa ajili ya majira mapya. Tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu mahali popote walipokamata nafsi yako, mahali popote walipokamata fikra zako, tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu. Na piga na reba hizo ngome za giza katika fikra, toka, achia, vunjika kwa jina la Yesu, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Fikra zako zigeuze, umwelekee Bwana. Fikra zako zitakaswe, hautaenda majira mapya na hizo fikra lazima zitakaswe, lazima zitakaswe, lazima zitakaswe, lazima zitakaswe, lazima zitakaswe, lazima zitakaswe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omarabababa ribakosaka ribababa, mafuta, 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 mafuta yavunja hizo nira. Oh, nira yake itavunjika kwa sababu ya mafuta, na mzigo wake utaondoka. Tunaondoa mzigo kwa mafuta, tunaondoa mzigo kwa mafuta, tunavunja hiyo nira, tunavunja hiyo nira iliyokukamata, inayokuzuia, iliyokukamata, inayokuzuia. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, Toka chia, toka chia, toka chia. Tunavunja hizo nira, kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti zivunjika, kamba za mauti zivunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikujilie, utiwe nguvu mtumishi wa Mungu, utiwe nguvu mtumishi wa Mungu. Acha utiwe nguvu, acha utiwe nguvu, acha utiwe nguvu. Mafuta ya kukuinua, mafuta ya kukuinua ulipokata tamaa kama Elia. Mafuta, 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 mafuta. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Hizo nguvu za giza zinaachilia, hizo nguvu za giza. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wahudumu saidia watu waweze kuomba. Rabobobo rabakosaka. Asante Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita na wema wako, pita na wema wako, pita na wema wako. Tuguse Bwana, tuguse Bwana, tuguse Bwana, tuguse Bwana. Yes Lord, tuguse Bwana. Yes Lord, mguse huyo mama, mguse huyo baba, guse Bwana, guse Bwana. Yes, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana unapita na kukusaidia. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Vipawa, karama viachiwe. Adui uliyekamata, achia vipawa, achia karama, achia vipawa, achia hiyo karama, achia kipawa chake, achia hiyo karama. Ewe adui, toweka, achia, toweka, achia, endelea kuomba, toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia vipawa na karama viachiwe kwa damu ya Yesu. Achia njia yake, achia, achia, achia huduma yake, achia kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu kwa damu ya Yesu zitembee nawe kwa damu ya Yesu. Nguvu mpya kwa damu ya Yesu, nguvu mpya kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, nguvu mpya kwa damu ya Yesu, nguvu mpya kwa damu ya Yesu, nguvu mpya kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila agano lililosimama kinyume nalipiga kwa damu ya Yesu. Agano la uchawi, agano la mizimu nalipiga kwa damu ya Yesu. Hilo agano la adui linalozuia hiyo huduma, hilo agano la adui, haribika, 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 haribika. Agano linavunjwa kwa damu ya agano jipya. Kila agano lililosimama nalo kwa sadaka, kwa damu, kila agano la adui linalozuia, agano la ukoo, agano la mizimu, haribika. Achia huduma yake, achia karama, achia vipawa, achia ende mbele kwa damu ya Yesu. Atamtumikia Bwana, ataimba, atasifu, atahubiri kwa damu ya Yesu. Achia malango, damu ya Yesu inene mema kwenye malango, damu ya Yesu inene mema kwenye malango, damu ya Yesu Kristo kwenye malango, malango ya huduma, malango ya utumishi, malango, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu. Omba, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatakase, ikaweke wazi, ikaweke uzima, ikaweke huru kwa damu ya Yesu, huru kwa damu ya Yesu, huru kwa damu ya Yesu. Kila kikwazo kivunjwe, kivunjwe, kivunjwe. Achia, achia huduma, achia karama, achia vipawa, achia utumishi, achia utumishi kwa damu ya Yesu. Ndani ya huo moyo kila cha adui kiachie kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia nguvu za giza, haribika, haribika, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, achia maisha yake kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, omba, omba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kumwambia Bwana, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba, usinyamaze mahali ulipo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu mpya zinapita hapa, uwezo wa Bwana unapita, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu Za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Karababa shata ya babasa kandele baba sikara baba shata karababa sikitira baba shata kandele baba sikara baba shata kandele baba sikara baba shata libosa karababa shata karababa sike libosa karababa shata libosa kataya zekere baba shata kandara baba sika libosa karababa shata. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Libasekere baba shata kandela baba saka. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Mwambie Yesu, nataka tena nguvu zako tena, nguvu zako tena, nguvu zako tena. Kanda la baba saka kandili babu shete liko rababa saka karababa siki libosaka rababa shata likara baba saka kandele baba sika libosaka rababa shata. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita. Karababa shata karababa sika rababa shata libosaka kandira baba shata libosaka rababa shata likanda labasike likorobobosika karababa.
Mwimba Zaburi anasema Bwana amefundisha mikono yake vita. Nyosha mikono yako, mafuta kwa ajili ya vita. Mikono yako ifundishe vita, vita ya roho. Mikono yako ifundishe vita. Chochote adui ambacho amepanga, ambacho amepanda kwenye hiyo mikono kinabatilika kwa damu ya Yesu, kinabatilika kwa damu ya Yesu. Acha nguvu za Mungu, acha nguvu za Mungu zipite sasa kwenye hiyo mikono, zipite sasa kwenye hiyo mikono. Ukisikia inawaka moto usiogope, ukisikia inawaka moto usiogope. Tutasema tatu alafu utaanza kuomba. Acha moto upite, moto upite. 1, 2, 3. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Yes, yes. Kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea. Wahudumu saidia watu, kuna kitu kinaendelea.
Yes. Yes.
Mikono hiyo inakombolewa, mikono hiyo inakombolewa.
Yes.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes.
Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwenye hiyo mikono, moto unapita kwenye hiyo mikono, moto unapita kwenye hiyo mikono, moto unapita.
Yes. Fire. Fire. Yes. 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 Yes.
Unaachiliwa, unaachiliwa.
Yes.
Utiwe mafuta, utiwe mafuta. Ukiweka juu ya wagonjwa wapate uponyaji. Mapepo achilia, mapepo achilia, mapepo achilia. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Wapas. Moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Nguvu za mauti kwenye hiyo mikono, achie mauti, achie mauti, achie mauti, achie hiyo mikono. E mauti, na kuamuru toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Mauti achia, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake. Mauti, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Mauti, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono. Mauti, achia, toka, achia nyota, achia kibali, achia wingi wa siku, achia wingi wa siku, toka e adui, achia mikono yake, achia mikono yake, achia tangu mabegani, tangu mabegani, achia adui, napeleka moto, moto ulao, napeleka moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti toweka, haribika kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kilichofunga vifungo saba kwenye mikono, iwe vifungo saba, iwe vifungo saba, na kata pangoro, kata, kata, kata.
Baba, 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 baba. Rapa, baba, baba, baba.
Nguvu za Mungu zinapita. Usichoke kuomba, nenda rohoni. Usichoke kuomba, nenda rohoni. Napeleka damu ya Yesu kwenye hilo tumbo la uzazi, napeleka damu ya Yesu kwenye hilo tumbo.
Yes.
Walichokulisha kinaharibiwa, walichokulisha kinaharibiwa, kila kilichokaa katika tumbo la uzazi.
Yes. Yes. Yes.
Moja, mbili, tatu, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost.
Fire. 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 Fire of the Holy Ghost. Moto wa Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo. Napeleka moto wa Yesu Kristo kwenye hilo tumbo. Napeleka moto wa Yesu Kristo kwenye hilo tumbo. Napeleka moto, moto wa Yesu, ndio. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu.
Receive the Holy Anointing. Receive the Holy Anointing.
Fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapotosaka.
Moto wa Yesu, moto unapita kwenye hayo tumbo la uzazi. Moto unapita, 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 moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Kila mapepo yaliyokaa kwenye hayo matumbo, toka kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Unaondoka sasa, mnaondoka sasa, mnaachia matumbo yao, mnaachia mikono yao, mnaachia kabisa. Naachilia moto kwenye hiyo mikono, naachilia moto kwenye hiyo miguu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Haya, fire of the Holy Ghost, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho Mtakatifu, achia ewe adui, achia masikio, achia masikio yake ya ndani, achia masikio yake ya ndani, achia masikio ya ndani, achia masikio. Moto ulao, pita, pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita. Umekamata masikio asisikie neno, moto kwa damu ya Yesu, toka, achia masikio ya ndani, toka, achia masikio. Ewe pepo, haribika, napeleka moto, moto ulao, achia masikio, achia masikio, achia masikio, achia masikio, achia masikio, achia moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto, achia masikio ya ndani, achia masikio ya ndani, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto, achia masikio yake ya ndani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, haribika. Uchawi wa nyoka unapigwa, uchawi wa nyoka unapigwa, uchawi wa nyoka kwenye hivyo viuno, uchawi wa nyoka unaharibika, unaharibika. Huo uchawi wa nyoka, nguvu ya nyoka, sumu ya nyoka, haribika. Achia moyo, achia miguu, achia viuno, achia viuno, achia viuno, achia viuno vyake. Moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Nguvu za uchawi haribika, achia maisha yake, achia huduma, moto kwa damu ya Yesu. Usinyamaze, omba, usinyamaze, omba, usinyamaze, omba. Moto kwa damu ya Yesu kwenye hivyo viuno, napeleka moto kwa damu ya Yesu, napeleka moto. Uchawi wa nyoka, achia huduma, achia karama, achia vipawa, achia nafsi yake, achia hatua zake, achia, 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 achia. Hamtakula tena, hamtakula tena, mmeharibu, hamtaharibu tena.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako juu kwa Bwana. Wote tutaenda kuomba kwa pamoja, ikiweko nguvu za giza zozote kwenye maisha yako zikaondoke sasa. Tufuatane maneno haya kwa sauti. Sema, Ee Yesu, jioni ya leo ninakwenda kinyume na kila nguvu za giza kwenye Maisha yangu, kila uchawi, kila uganga kwenye maisha yangu na kwenda kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, jioni ya leo ninakwenda kinyume na kila nguvu za giza Kwenye maisha yangu, kila uchawi, kila uganga kwenye maisha yangu na kwenda kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uganga, kila uchawi, kila ushirikina, kila majini, kila mapepo kwenye maisha yangu leo hii, achia, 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 jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Kila uganga, kila uchawi, kila ushirikina, kila majini, kila mapepo kwenye maisha yangu leo hii, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Haya, kataa kwa jina la Yesu, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa, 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 achilia moto, kataa kwa jina la Yesu. Kila mapepo, kila nguvu za giza zozote zilizofuatilia maisha yako, ziachie sasa, ziachie sasa, ziachie sasa, ziachie sasa. Napeleka moto wa Yesu Kristo wa Nazareti kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, toka kwa jina la Yesu, toka, achia watu hawa. Karababashataya rima sikataya bashata. Omba, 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 kasana, omba, kasana, kazana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zozote chafu zilizokusababishia hali mbaya, kwa jina la Yesu tunazikataa kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, achia miili yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napeleka moto katika jina la Yesu. Karababashataya riwa sikataya baba liko ribashata kandere babasika riboshata karababashata kandere babasika riboshata kandira masike riboshata kandara babasike likataya babashata kandara babasaka. Na moto unapita, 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 karababashata, moto unapita. Kazana, omba kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, karababashata, unapita kwenye hiyo nafsi yako, unapita kwenye mwili wako, unapita kila mahali. Rabasakataya babashata, saidieni wahudumu kule, saidieni wahudumu kule. Rabashata ya babasa, karababashata, endelea kuomba. Something is happening. Yesu anafungua watu hapa, Yesu anafungua watu hapa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Endelea tu kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, kataa kila hali mbaya, kila roho ya magonjwa, kila roho iliyosababisha hali mbaya, ile roho ya baraha, roho ya uchawi kwenye maisha yako, roho ya uchawi karababashata, kila mizimu iliyokaa kwenye maisha yako, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto kila mizimu karababashata, katerababashata, kanderababashike, katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka katina babashata, kandere babasika, riboshata, kandere babasike, libosaka, kandere babashata, kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea, endelea.
Yes, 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 ndio kuna kitu kinatokea. Yesu anafungua watu hapa, Yesu anafungua watu hapa, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua. Kila roho ya uchawi, kila roho ya uganga, kila ushirikina, katika jina la Yesu tunapeleka moto wa Yesu Kristo wa Nazareti, uwezao kuyeyusha, uwezao kula kila aina ya uharibifu katika jina la Yesu. Karababashata, karababasika, riboshata, kandira mamasike, libosakataya, ribashataya, likere babashata, likori mashata, kandira babaseke, lakataya babashata, ribasheketera, karababashata, kandera babaseke, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Twende pamoja, twende pamoja ukisema walioko mashimoni, walioko mashimoni, twende pamoja, walioko mashimoni, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka katika mashimo, toka, toka, njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka, achia ewe adui, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Njoo. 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 Damu ya Yesu. Toka. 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 Kwa damu ya Yesu. Toka. Achia. Ewe adui. Achia. Kwa damu ya Yesu. Achia. Kwa damu ya Yesu. Achia. Kwa damu ya Yesu. Achia.
Sema njoo, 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 toka gizani, toka gizani, toka gizani, toka gizani kwa damu ya Yesu, toka gizani kwa damu ya Yesu, toka gizani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Njoo. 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 Toka gizani. Toka gizani. Toka gizani. Toka gizani. Kwa damu ya Yesu. Toka gizani. Kwa damu ya Yesu. Toka gizani. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Vifungo vya nyumbani, waliofungwa nyumbani, waliofungwa nyumbani tangu kuzaliwa, vifungo vya siku ya kuzaliwa na viharibu, na viharibu, na viharibu kwa damu ya Yesu, na viharibu kwa damu ya Yesu. Vifungo vya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende. Achia wewe adui, toka, haribika, toka, haribika, toka, haribika. Achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu. Vifungo vya siku ya kuzaliwa, toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Vifungo vya siku ya kuzaliwa, haribika, haribika, haribika. Achia jina lake, achia jina lake, achia jina lake, achia jina lake. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia haki yake, haki iachiwe, haki iachiwe, haki iachiwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Toka adui, achia haki yake, achia haki yake, achia haki yake, achia haki yake. Toka, haribika kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako juu. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa jinsi ambavyo umepita katika maisha ya watoto wako. Tunakushukuru Bwana kwa uweza, nguvu na mamlaka ambayo Bwana umepita mahali hapa. Ukapokee Bwana sadaka ya watoto wako ya muda na matoleo ambayo wamekutolea. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Amen.
Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii. Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii. Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii. Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii.